Ni jambo la kupongeza kwamba leo hii tunashuhudia jumla ya wanafunzi 1529 wakihitimu katika kozi mbalimbali. Wahitimu hawa wanadhihirisha upekee wa kazi inayofanywa kupitia wahadhiri wazuri wa chuo hiki chenye dhamana ya kutoa elimu bora katika mafunzo, utafiti na ushauri pamoja na taaluma za baharini. Wahitimu hawa watakuwa chachu katika kupunguza changamoto ya rasilimali watu kwenye sekta ya bahari na kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi kupitia dhana ya uchumi wa bluu. Hongereni sana walimu, watumishi nanyi wanafunzi mliopata bahati ya kugraduate leo. Idadi ya watumishi inaonekana kuongezeka mwaka hadi mwaka, na ninyi mnafahamu mwaka 2019 wahitimu walikuwa 406. Mwaka 2020 wahitimu walikuwa 524. Mwaka 2022 wahitimu walikuwa 946. Hata mwaka jana 2023 wahitimu walikuwa 1319. Mwaka huu ni 1529. Ni dhahiri kwamba taifa letu sasa litakuwa na ongezeko la wataalamu wengi katika fani mbalimbali kwenye masuala ya bahari kuliko ilivyokuwa kwa nyakati za nyuma. Napenda kuwapongeza DMI kwa kazi kubwa na nzuri ya kutupatia wataalamu ambayo sio tu kwamba watasaidia sekta ya bahari nchini kwetu peke yake, lakini pia kwa dunia nzima kwa ujumla, kwani asili yake ya shughuli za usafirishaji ni za kimataifa. Na wapongezeni sana, na nawatumia nafasi hii kuwapongezeni watu wa DMI kwa sababu sio tu kwamba mmeongeza idadi ya wanafunzi wanao graduate, lakini bado mmestiki katika elimu ya baharini, uchumi wa bluu. Viko vyuo kwa nia njema kabisa, idadi inaongezeka, lakini ukienda kuangalia msingi wa chuo hicho kuanzishwa kwake, kozi nyingi zinazoanzishwa sio zile za msingi wa kile chuo kilivyoanzishwa. Matokeo yake wataalamu katika sekta husika wanakuwa ni wachache. Ninyi mnaongeza idadi ya wanafunzi, lakini bado mnajikita katika principal objective au aim, kwenye lengo la msingi la kuanzisha chuo chetu. Na wapongezeni sana sana sana. Serikali kupitia TPA imenunua simulator, yaani kifaa cha kujifunzia uendeshaji wa mitambo ya meli kwa ajili ya kufundishia mabaharia. Kwa ukiangalia haraka haraka, jitihada ambazo serikali imezifanya ni kubwa. Hiyo ni kwenye upande wa chuo hiki peke yake. Na kama nilivyosema, nitaendelea kuwapongeza kwa sababu kwanza mmeendelea kubaki kama chuo ambacho tumeelezwa hapa ni chuo bora katika ukanda wetu kwenye eneo la maritime na kuwa kituo cha mafunzo, utafiti na kadhalika. Lakini pia serikali haikuishia kufanya hayo. Unapozungumza elimu ya bahari ni integrated na sekta zingine. Ili ninyi wahitimu mpate ajira, sio tu meli zijae pale na muweze kuzihudumia. Kubwa ni namna ya kuhudumia mzigo. Mzigo ukitoka magharibi au mashariki ya mbali, ukifika kwenye bandari yetu aidha Dar es Salaam au Tanga, Bagamoyo, Mtwara na kwingineko, tuwe na uwezo wa kuhudumia zile meli kwa haraka na mzigo utoke pale kufika kwa mtumiaji wa mwisho. Na sisi taifa letu tumebahatika, tunazungukwa na takribani mataifa 8 ambayo yote yanatutegemea kwa kiasi kikubwa. Serikali yetu imefanya nini? La kwanza, inaboresha chuo chetu cha DMI, chuo ambacho kinatengeneza wataalamu wenye weledi, na tumeambiwa hapa sehemu yenu mmeonyesha umahiri mkubwa duniani, na wapongezeni sana. Pili, tunanunua vifaa. Kwa mfano hivi ninavyozungumza, serikali yetu inaboresha shirika letu lilikuwa linaitwa MSL, Marine Service Company Limited, yani kampuni ya huduma ya meli, ambayo sasa inaitwa Tanzania Shipping Company, yani kampuni ya meli ambayo inajengewa uwezo kwa kuongeza idadi ya meli katika ziwa Tanganyika, kuboresha zilizokuwepo, Kuongeza meli ziwa Victoria na kuboresha zilizopo, lakini pia sasa hivi wanafanya design katika bahari ya Hindi. Lengo ni kwamba watununue kama serikali meli zingine kwenye ziwa hili. Haya yanapofanyika, ninyi mnapata ajira. Lakini tatu, kuboresha bandari zetu. Tunaboresha bandari yetu ya Dar es Salaam ya kwa maboresho mbalimbali kwenye kila hatua. Tumetumia zaidi ya bilioni 429 bandari yetu ya Mtwara, tumeboresha bandari yetu ya Tanga, na hivi ninavyozungumza tunajenga bandari kubwa Mbamba Bay Ziwa Nyasa. Lakini pia tunajenga bandari ya Kemondo pamoja na Bukoba na pamoja na bandari yetu ya Mwanza, ili kuwe na muunganiko. Mzigo ukitoka Dar es Salaam port uende moja kwa moja kwenye bandari zile. Lakini je, unatokaje mzigo Dar es Salaam kwenda kwenye maeneo hayo? Serikali inajenga reli ndefu kabisa ya kisasa, yani SGR, ambayo ni takriban kilomita 2000 na zaidi ya 500 inajengwa. Hii inaifanya Tanzania kuwa ndo nchi pekee barani Afrika inayojenga reli ndefu na ya kisasa, kuwa namba moja barani Afrika na kuwa ya tano duniani. Tukifanikiwa mpaka mwisho, maana yake chuo hiki kitahitaji kuongeza wataalamu wengi zaidi, kwa sababu idadi ya mzigo utakaohudumiwa reli hiyo ikikamilika na bandari hizo utaongezeka maradufu zaidi, idadi ya meli zitaongezeka maradufu zaidi, watoa huduma kwenye meli watahitajika wengi zaidi. Ndio maana lazima tuipongeze serikali yetu kwa kazi hiyo kubwa zaidi. Na dhamira ya serikali imekuwa ni njema kwa matendo. Hata kama kuna changamoto ndogo ndogo, mara treni umeme ulikuwa umekatika, sisi Watanzania tuunganishe nguvu kwenye kupongeza na kuhakikisha kwamba tunakwenda kufika pamoja. Tusiangalie changamoto ndogo ndogo. Uthubutu wa viongozi wetu kwenye nchi hii, viongozi wote barani Afrika hawajai kuwa nao. Nchi jirani hii ya Kenya imewahi kujenga reli lakini ya kilomita 600. Nchi jirani ya Ethiopia haifiki kilomita 700. Tanzania chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan inajenga zaidi ya kilomita 2300. Hili si jambo la kawaida, na changamoto zinakuja ili tuweze kuzitafutia ufumbuzi. Nadhani tunaelewana vizuri. Nasema na nyie wasomi ili mpate picha kubwa na tuchukue, kwa sababu kimsingi kwa umri wenu wengi ni vijana ndio mtakaonufaika na reli hii, au sio? Ndugu zangu, pamoja na jitihada nilizoeleza hapo juu, DMI iko katika hatua mbalimbali za utatuaji wa changamoto za ukarabati na uongezekaji wa majengo, umiliki wa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya ya chuo, ununuzi wa mitambo ya kisasa ya kufundishia na kuimarisha maabara na karakana kwa viwango vya kisasa vya kidijitali. Ninawahakikishia kuwa serikali na kupitia Wizara ya Uchukuzi itaendelea kuwa bega kwa bega na chuo katika kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuwakumbusha wahitimu kwamba bahari ni eneo ambalo lahusisha masuala ya ulinzi na usalama na utunzaji wa mazingira na vinapewa kipaumbele cha juu. Hii inatokana na ukweli kwamba bila kuwepo kwa usalama baharini, nchi yetu haitakuwa salama na haitaweza kutumia fursa za uchumi wa bluu kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunashuhudia namna ambavyo shughuli za bandari na usafirishaji wa shehena baharini zinakuwa na gharama kubwa pale ambapo kunaibuka wimbi la uharamia baharini na kusababisha kupanda kwa bei za bima na mizigo kubebwa na watumiaji wa bidhaa ambao ni wananchi wa kawaida. Endapo wataalamu wa sekta hii mtakuwa na moyo wa uzalendo, kama mtakuwa maadilifu, ni rahisi kujitenga na vitendo vya hujuma kama vile rushwa, ukosefu wa maadili na uvunjaji wa sheria. Hivyo basi, ninawaomba na ninawasihi, zingatieni sana swala la uzalendo kwa taifa lenu kwa manufaa yetu binafsi na jamii nzima ya Watanzania. Ndugu washiriki, napenda kutoa rai kwa bodi, management pamoja na wahitimu wa DMI kwa ujumla kwa kuongea mambo mengine matano kabla sijahitimisha. La kwanza, kufanya bidii katika kuhakikisha wahitimu wetu wanaendelea kuwa na moyo wa uzalendo kwa taifa lao. Katika kushughulikia swala hili la uzalendo endelevu, nimeelezwa na mkuu wa chuo wapo wafanyakazi wa DMI ambao wako masomoni nchini Canada, nchini Ghana, ikiwa ni maandalizi ya uanzishwaji wa kozi ya uzalendo na ukakamavu kwa mabaharia. Niwapongeze kwa hilo na kuwahimiza kuongeza kasi katika uanzishaji wa mafunzo maalum ya uzalendo na ukakamavu kwa mabaharia nchini ili kuimarisha uthabiti, ujasiri, hekima na kujiamini. Pili, nimebaini pia kuwa kuna mwamko mkubwa wa kufanya tafiti na machapisho katika kipindi hiki kuliko wakati mwingine wowote katika ukuaji wa chuo chetu. Ninawapongezeni sana. Hakikisheni kuwa tafiti mnazozifanya zinalenga kwa kina kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji na maendeleo ya uchumi wa bluu. Tatu, fanyeni kazi kwa karibu na wadau wa sekta ya bahari wakiwemo makampuni ya meli, wamiliki wa meli, taasisi za kifedha katika kutimiza malengo ya maendeleo ya chuo chetu. Nne, kwa upande mwingine, natoa rai kwa wadau na wanufaika na wafaidika wa shughuli za chuo kwa pamoja taasisi mbalimbali za umma na binafsi kuunga mkono jitihada za chuo katika kupata vifaa vya kufundishia, kuboresha maabara za chuo, kupata nafasi za mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi na kuendeleza bunifu zinazozalishwa chuoni ili ziweze kutumika kwa maendeleo ya nchi yetu. Tano, nimeelezwa na nimesikiza kwa makini juu ya maeneo ambayo mnayatoa maeneo mbalimbali katika nchi yetu mkiwa na mpango ya kuongeza na kutanua chuo chetu. Na washauri na nawaelekeza, wekeni mpango wa utekelezaji wa maeneo hayo ili yasiwe yanakaa bila kuyaendeleza. Sita, wanufaika na sisitiza tena, zingatieni uzalendo, bidii, weledi pamoja na kuweka maslahi taifa lenu mbele. Elimu na ujuzi mlioupata mkautumie vyema ili kuleta ufanisi katika shughuli za bahari na hatimaye kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Tafuteni fursa za kujiendeleza kwa kuwa elimu ya juu na ujuzi zaidi katika sekta ya bahari, kwani sekta inakuwa na kila siku kuna mabadiliko. Hivyo ni vyema kujifunza zaidi na kuwa wabunifu, na mkizingatia kwamba serikali yetu inakwenda kwenye uchumi wa bluu zaidi.
Tia kipindi cha masomo, kipindi kigumu, masomo kwa mafunzo ya vitendo, na pia kwa vyovyote mmekutana na changamoto nyingi. Uvumilivu wenu na kujitolea kwenu vimesababisha kufikia hatua hii, na nina hakika kwamba mtasafiri vizuri safari yenu ya kuelekea upeo wa juu zaidi, kwani huu sio mwisho wa safari ya masomo, bali ndio mwanzo, hususan kwa kuzingatia kuwa sasa mmewezeshwa kuwa na uwezo zaidi katika ujuzi na maarifa yanayowezesha kutoa uamuzi unaohitajika katika utekelezaji wa majukumu katika sekta ya bahari ili kuleta athari chanya zenye tija na za kimaendeleo kwa sasa na vizazi vijavyo katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya magavana, tunajivunia sana maendeleo ambayo taasisi yetu imeyafikia licha ya mawimbi makubwa na changamoto mbalimbali ambazo tulikutana nazo katika kipindi kizima cha masomo na safari ya tangu mahafali yaliyopita ya mwaka 2020-2023. Tumeendelea kwenda katika njia sahihi na hivyo kuendelea kubakia katika orodha safi ya IMO, yani white list ya vyuo bora vya utoaji elimu ya masuala ya bahari kulingana na viwango vya Shirika la Bahari Duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa hali hiyo DMI imeendelea kuwa kituo cha ubora katika mafunzo ya bahari kwa kanda yetu, Center of Excellence in Maritime Education for the East Africa. Juhudi katika kazi ya utoaji mafunzo na huduma za ushauri zenye kiwango cha ubora zimekifanya chuo kiendelee kuwa imara katika elimu ya bahari. Tumeweza kufanya vyema kukidhi mahitaji ya sekta ya usafiri majini kwa kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanawezeshwa kukabiliana na mabadiliko makubwa Ya mahitaji ya utaalamu katika sekta hii. Matunda ya juhudi hizo imekuwa ongezeko kubwa la wahitimu hadi leo kufikia idadi ya wahitimu ambao wanahitimu shahada ya uzamili, shahada, stashahada, astashahada, astashahada ya awali na vyeti vya umahiri kwa jumla ya idadi ya watu 1506. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda kutoa pongezi na shukrani za bodi kwa walimu, wafanyakazi, wasiokuwa walimu na watumishi wote kwa ujumla, kuanzia mkuu wa chuo hadi yule mtumishi ambaye amekuwa anawakaribisha watu wanapoingia katika malango ya DMI. Kwa kujitolea kwenu kuwalea na kuwaongoza vijana hawa, huu ndio msingi wa mafanikio yetu.
Ya wanafunzi 1506 ambao watahitimu hivi leo, miongoni mwao wako wanafunzi 72 wa shahada ya uzamili, 344 wa shahada, 242 wa astashahada, 401 wa astashahada, 417 wa astashahada ya awali pamoja na wanafunzi wapatao 30 wa vyeti vya umahiri vya COC kwa maana ya maafisa wa melini kwa daraja la tatu na daraja la pili. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa chuo unapenda kuishukuru wizara yako kwa kuendelea kusimamia na kukiwezesha chuo kufanikiwa kutekeleza majukumu yake ya msingi. Mafanikio makubwa ya DMI yamechagizwa na jitihada madhubuti za wizara yako. Katika mwaka huu wa fedha, chuo kilifanikiwa kupata ruzuku ambayo imesaidia katika kuendesha shughuli za kila siku, lakini pia imepata fedha za miradi na tunaendelea na miradi, utekelezaji wa miradi ambayo tumepewa fedha hizi, nitaizungumza mbele katika hotuba hii. Tumepata fursa za ajira. DMI imeendelea kuongeza wigo wa fursa za ajira kwa wahitimu wake ndani na nje ya nchi. Na katika elimu hii tunayoitoa tumeweza kupeleka wanafunzi ama wahitimu zaidi ya 1,000, zaidi ya 3,000 ndani ya miaka hii mitano. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Chuo cha Bahari kinaendelea kupeleka huduma kwa sekta hii na kusaidia katika maendeleo. Sote tunafahamu kwamba sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji inaongoza katika kukuza uchumi wa nchi. Naishukuru sana serikali ambayo ndio amekuwa ni mdhamini mkuu wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam katika kuhakikisha tunapata walimu wenye vigezo na uzoefu, lakini pia tunapata mitambo na maeneo ya kufundishia. Na nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji unaofanywa katika sekta ya bahari na hususan chuo chetu. Na hapa nitaje machache. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Bahari Dar es Salaam kimepokea simulator, yaani mtambo mkubwa wa kufundishia ambayo inapelekea wanafunzi wetu ama graduates wetu kuwa na uwezo wa kuingia kazini wakaweza kutumia vile vifaa wanavyovikuta moja kwa moja. Lakini pia tumepata live radar, ambayo live radar hii ni chombo cha kufundishia kinachopatikana katika meli. Kwa hiyo wakijifunza wakiwa shuleni, wakifika melini wanakuwa si wageni.
Hizi zinasaidia kuandaa Watanzania kulitumikia taifa lao kwa weledi ili kujipatia maendeleo ya kitaifa katika bahari na mito na maziwa yetu. Uwekezaji mwingine uliofanywa na serikali ni kuboresha ama kuanzisha, hii ni maabara mpya. Tumeanzisha maabara ya vifaa vya mafuta na gesi sambamba na maabara ya vifaa vya mechatronics, yani mechatronics laboratory. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na oil and gas lab pamoja na mechatronics lab. Yote ni kwa jitihada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anayefahamika kama James Benjamin Mapunda, ni muhitimu wa shahada ya uhandisi wa meli mwaka 2024. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani haikuwa safari nyepesi, safari ya miaka 4 katika kuitafuta degree. Hivi sasa nimefanikiwa kupata jina la kuitwa engineer. Kozi of course sio rahisi sana wala sio ngumu sana, ila inahitaji juhudi na kujituma, lakini pia kumtanguliza Mungu, maana kila kitu kinawezekana.
Naitwa Perez Emmanuel Kokoe kutokea BMET, yani Bachelor of Marine Engineering and Technology. Changamoto ni nyingi sana katika kozi yetu, lakini Mungu ni mwema, nimefanikiwa kumaliza, namshukuru Mungu. Na katika ajira pia kuna changamoto kwenye swala la sea time, ambapo sea time pale wanahitaji mtu na experience na nini, kwa kupata nafasi inakuwa ngumu sana na lazima uwe na connection na nini. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hilo, tuweze kupata sea time kwa ajili ya kwenda kuomba kazi za nje Dubai na wapi. Lakini tunashukuru Mungu, sekta yetu ina nafasi nyingi za kazi. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Kikubwa ni kupambana, ni kupambana sana na kujitoa na kuomba Mungu. Asanteni sana na furaha sana kupata degree yangu ya Bachelor in Marine Engineering Technology. Asanteni sana.